Team captain kaniongezea jina moja, naitwa Jitu la Mtumba. Yeah. Kwa jina naitwa Ibrahim Tamba, Tamba uone counter machine au upepo wa kusi wananiita. Team captain kaniongezea jina moja, naitwa Jitu la Mtumba. Yeah. Hivyo yani. Ratiba ya boxing siku zote lazima iwe na matokeo matatu. Kwa hiyo asikae akaclaim kwamba matukio kuna tukio moja la kushinda siku zote, kwa sababu hata kaka yake Alto Kienga hakuwahi kupigwa. Ila yeye mwenyewe alichokiona kaji defense kwa style ya kukumbatia mwanzo mwisho. Sasa mimi nataka nimwambie kitu kimoja, mdogo wangu Joseph, usije ukashikashika kama alivyoshika kaka yako Alto Kienga. Umeona? Kwa sababu nyinyi wote ndio kule kule. Mkoa mmoja na mko mnafanya gym moja. In short, mimi nakwambia jipange. Umeona? Hizi kazi za watu. Sema alikushawishi kocha yako ambaye mimi babangu mdogo ananijua mwenyewe vizuri. Yaani ananijua vizuri. Ananijua kama mimi kweli Jitu la Mtumba. Yule bondia wake na maana kwa upande mwingine ni mwanae. Ila mimi ni mwanae vile vile. Kwa yule mdogo wangu. Kwa mimi mwenyewe siwezi nikakaa nikapata adhabu na mdogo wangu. Ila blaza ndio atajulikana siku hiyo. Si ataki kuongea sana, nimemsikia anasema kwamba wewe si hiyo NACOZY watoto wadogo, watoto wa NACOZY. NACOZY sio watoto. Datoni imeanza, NACOZY ipo. Umeona NACOZY ipo karne na karne. Kwa hiyo Datoni imekuja juzi tu, Datoni wao ndio watoto. Afu wengi wanaongea ongea hawajui ngumi. Maneno maneno tu mtaani, wamerekodi vitu vichukua vitoto mtaani. Ila nadhani mmekaa mmemsikia team captain ambaye amesema nyinyi atakuja kukaa kunibeba mimi. Ila mimi najua timu yangu captain ana roho mbaya, ana nini, atasaidia kumbeba yeye, kumpeleka kama kwenye ambulance nini hivyo yani. Watanzania nadhani mnakaa mnanijua Ibrahim Tamba, upepo wa kusi. Sina kazi mbovu. Napenda kuambieni njoeni mkae muone ndani ya Kinesi tarehe 20 ninapomfundisha adabu mtoto, kwa sababu bado hajafika hata level yangu hata, yani ndo kwanza ana sirusi sijui, ila anapiga piga kelele tata, kashawishiwa, kafashawishiwa kibaya. Kuna kaka zake pale, kwa nini baba yake yule chala hajatoa? Kamsukumizia yeye ili jumba bovu. Limebakia nguzo moja tu, sasa naye anakuja kuichokonyoa hiyo nguzo ndio linamporomokea.
Kwa jina naitwa Ahmed Rashidi Abibu, natoka gym NACOZY Gym. 100%, 100%, maandalizi yangu yamefikia 100%, niko fiti, najiamini kwa kila idara. Siwezi kawaidi kama nitaingia mchezo gani, ila tu kwa cha msingi kuahidi washabiki zangu na wadau zangu wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwamba waje tarehe 20 waone mtu kazi anavyofanya kazi. Mimi sina mengi ya kusema kwamba yeye ni kocha anajua nini na mimi na kocha pia, na kocha wangu anajua nini nataka na nini nafanya. Kwa hiyo ukweli upo kwenye ringi tarehe 20. Mimi namwahidi yuko mchawi ajifue, ajiandae kwa kila idara na kila fiti, kwa sababu anakutana na mtu chuma, ni mtu kazi kweli, nafanya kazi na ngumi mimi naipenda kwa sababu ndo kazi yangu, kwa hiyo hawezi kunisumbua. Yeah. Mimi siwezi nikawaahidi wadau wangu, washabiki zangu kwamba eti nitampiga labda raundi ya pili. Na mimi sio Mungu, Mungu ndo mpangaji, ila nawaahidi tu mashabiki na wadau zangu waje siku ya tarehe 20 na pale Kinesi waangalie kijana wanaofanya kazi yao.
Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Dar es Salaam? Tunaelekea katika usiku wa dabi tarehe 20 mwezi wa 11 2022. Tunasemaga true story, si waga tusemage sumu kwenye midomo, au sio? Tunatemaga sumu kwenye mikono. Nashukuru Mwenyezi Mungu, captain nikiwa niko vizuri chini ya usimamizi wa kocha wangu Ramaja pamoja na uongozi mzima wa NACOZY. Si waga tuongei sana, au sio bwana? Hatuwezi kuongea sana kwa sababu nyumba ya pili Waislamu. Sisi tunawaacha wao waongee, sisi zetu kazi tu. Kikubwa zaidi tuwaombe tu mashabiki na wapenzi wa boxing Tanzania nzima, Dar es Salaam nzima waje kwanza. Katika tunaweza ukasema kuna ile, ujue mimi msafiri, nimesafiri katika mataifa tofauti tofauti, unaweza ukaagiza rice and chicken, wali na kuku kwa Kiswahili. Umenielewa wewe unataka kucheza na Ahmed? Rice and chicken. Sasa kuna tester unapewa ile majani majani, si vichai chai. Kwa hiyo nasema kwanza hiyo ni chai chai majani majani kuelekea tarehe 31 Arusha, tarehe 20 katika uwanja wa Kinesi. Tunamtoa Ibrahim Tamba, tunamtoa na Ahmed. Huu tumempa jina Jabwe Nauma. Ama jaa sio mwongeaji. Ujue mtu kishakuwa mtu wa ibada swala tano unakuwa okay sana na kazi zake zinajulikana. Amewatoa wengi wakina Cheka kashakuja hapa gym yetu tunafanyia ukarabati. Sasa tunaelekea kwenye derby, tunafanya ukarabati wa hali ya juu. Hata nyinyi mkija waandishi wa habari mtaogopa kuingia kwa sababu mtakuta damu zimetapaka katika ukuta kuelekea katika derby. Hivyo basi tupo na kocha bora. Kamtoa marehemu Mashari, Wakina Doto Kipenga marehemu wamepitia hapa. Mabondia wengi wakina Lampard sasa hivi wako Marekani. Kwa hiyo kocha wetu sio mwongeaji. Mimi nikiwa kama team captain nimejiridhisha. Nadhani sparring mlioiona ni sparring kali. Yaani huyu sio wa kucheza na huyo. Yaani huyu hata kama ukimpa pialali atoboi. Ukitaka kuamini njoo tarehe 20. Tarehe 20 Novemba anampiga mtu KO mbaya. Nyinyi mmoja KO raundi ngapi, lakini kashinda kusema kwa sababu sio mwongeaji. Ila mimi nikiwa kama kapteni mpinzani hatomaliza. Niwaambieni kwanza mimi ndio bingwa. Yes, anasema kocha wa madabi. Kwanza ni ujue uweze kukisifia chakula kitamu kabla hujamsifia mpishi. Kwanza msifia kocha wangu Ramaja. Nimecheza dabi nyingi. Mechi na Matume ile ilikuwa dabi. Manzese Mabibo yote mabegi yalikuwa ya kwangu mimi. Nikaja kucheza na Pengo ilikuwa ya kwangu mimi. Deo Samueli ya kwangu mimi. KC ya kwangu mimi. Habibu Pengo pambano la kwanza kurushwa na Azam TV ndio mimi. Kwa hiyo tupo na kocha bora kuhusu masuala ya dabi. Kwetu sisi ni kama tembo kumpa nyanya akanyage. Tukutane Novemba.
Yes, kwa majina naitwa Batman Kapungu. Ni kocha msaidizi wa gym ya NACOZY, chini ya kocha wetu mkuu kabisa, kocha bora Ramaja, na ndio mzazi wetu. Mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji kipindi hicho kabisa. Ramaja amenilea katika misingi bora mpaka sasa hivi nimekuwa coach. Sisi tuna la kusema kwa sababu sisi hatuna kazi mbovu. Every day tunasemaga kwamba NACOZY ni kitovu cha boxing. Yaani ukizungumzia boxing iko NACOZY. Kwa hiyo katika hao wapinzani najua tu wanajishembendua tu, lakini mwendo wao mdogo. Unaona, lakini kiukweli kwamba kwa upande wa mzazi, mzazi anatujua vizuri na hakuna bondia wake yoyote aliyewahi kutoboa kwetu. Na pili, mzazi mimi nimecheza naye ngumi, mwalimu wetu ni Ramaja. Kwa hiyo yule ni mwanafunzi wenzetu, au sio? Yule anayekuja kucheza na sisi ni mjukuu, na mjukuu namshikia bakora na mchapa aende shuleni akafundishwe.
Kwa majina naitwa Muksini Swalehe aka Mastiki aka Mzee wa Likasusi. Ahlan wa sahlan, Mr. Mjarabu. Mimi nadhani kwamba wao ni wakali wa dabi, lakini nadhani ukali wao ni kuzulia katika siku ya mechi, lakini kipigo kipo. Chala ni kocha bora tunamfahamu, lakini mimi nadhani Ramajani bora zaidi yake. Kwa hiyo tunaenda kukutanisha makocha ambao na sisi ndo wakali wa dabi kama alivyosema Kapteni Mfaume. Tumekuwa tukipigana dabi nyingi, wewe unajua, sio Mfaume, sio mimi, mabondia wengi Oscar Siju Pius na wengi wenginao wamekuwa tukicheza dabi. Hii dabi ndo chakula chetu. Kwa hiyo Chala mimi nadhani ni kocha ambaye ni kocha mzuri pia, lakini ni mtu wa maneno. Kwa hiyo mimi nadhani bondia yeye ndo ana kazi ya ulingoni kama tunavyomjua Kapteni Tamba. Eh bwana, ile jitu la mtumba. Mimi na imani kwamba bondia, mimi kwanza sitaki kusema mengi, ila Watanzania waamini tarehe 24, tarehe 20 sidhani kama bondia atamaliza. Bado kijana mdogo sana katika boxing huyu. Japo anajisifia anasema mimi sijawahi kupigwa. Kupigwa sio shida, shida umekutana na watu gani mzee? Kijana bado sana kwenye boxing. Mchezo wa boxing unahitaji nidhamu na pia unaendelea kujifua. Unakuja vizuri lakini ulipoingia umeingia kubaya, yani umerukia treni kwa mbele mzee, lazima ikurushe.